Fanikiwa kupata mili 209 na walio hai ni 41. Katika hizo maiti 209, maiti 172 zimeshatambuliwa. Maiti ambazo hazijatambuliwa ni 37, lakini utambuzi unaendelea. Na kati ya hizo maiti 172 ambazo zimetambuliwa, maiti 112 zimeshachukuliwa na ndugu, na zimechukuliwa kwa utaratibu ambao tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais. Kila wanapochukua ndugu yao tunatoa ubani wa shilingi 500,000 iliyoelekezwa na Mheshimiwa Rais. Zoezi bado linaendelea, tutaendelea kuwapa taarifa kila inapotokea kwamba sasa hapa kuna umuhimu, ili Watanzania wenzetu, ninafahamu kwamba wote wanaangalia Ukara ni nini kinaendelea. Msiba huu ni mkubwa, lakini pia ndugu Watanzania wenzangu, niendelee kushukuru. Msiba huu ni wa kwetu. Ndugu zangu, hii shilingi milioni 12 tumeipokea kwa sasa. Kwa hiyo na mimi namkabidhi Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama, waziri ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia kamati ya maafa. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Ndugu zangu, labda na mimi nichukue nafasi hii niendelee kuungana na Mheshimiwa Waziri Injinia Kamwelwe kuwashukuru Watanzania wote. Lakini upande wangu, Ofisi ya Waziri Mkuu, kazi yetu kubwa ni kuratibu shughuli hizi za maafa, na tunaziratibu kwa kuzingatia sheria ambayo inaongoza uratibu mzima wa maafa ndani ya nchi yetu. Sasa jambo kubwa ambalo tumelitekeleza na ni jambo la kisheria ni kuwaagiza wenzetu wa kamati ya maafa ya mkoa wa Mwanza kuhakikisha kwamba haraka sana wanafungua akaunti maalum, na akaunti hiyo sasa itapokea michango yote itakayotolewa na wadau wote ndani na nje ya Tanzania. Na kwa kuzingatia sheria tulionayo, Ofisi ya Waziri Mkuu itaikagua akaunti hiyo mara kwa mara kuhakikisha kwamba michango yote itakayokusanywa kwa ajili ya maafa haya inawafikia walengwa na si vinginevyo. Na kama michango hiyo itatumika kinyume na utaratibu, kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuchukua sheria, na mnakumbuka tulifanya nini